Excellency the President pamoja na viongozi ambao wamekuja nao akiwemo Prime Cabinet Secretary. Watu wa Khwisero Mlembe, kwanza niwapigie asante kwa kuchagua mbunge mwema Bwana Aseka Miradi. In fact, Aseka Miradi alikuwa na uoga ya kusema, Bwana Rais, muhula ile mwingine mimi ndio nilikuwanga the best MP, lakini wakati huu Aseka Miradi is the best MP in Kenya. Unajua kawaida ya watu wetu hawapendi kujipigia kifua wenyewe, wacha nimpigie kifua sababu hiyo ni ukweli. Jambo la pili, Rais, asante sana kwa kutembelea. Mimi ni neighbor immediate hapa. In fact, Aseka akitengeneza barabara anaunganisha na hii na mimi natoa huko naunganisha. Nilitaka kusema hivi kwa dakika moja, we appreciate you the president for something which people don't hardly talk about. Na hii ni mambo ya elimu. Wakati uliingia kama rais, tulikuwa na shortfall ya walimu ya 116,000 walimu ambao walitakana waandikwe. Na hapo awali walimu walikuwa wanaandikwa tu 5,000 kila mwaka. Kwa hivyo kila president akimaliza alikuwa ameajiri walimu 5,000 times 5, which is 21,000. Lakini wewe uliingia kwa mara ya kwanza na ukasema tu employ walimu kwa haraka, na saa hizi nakupigia asante, umeweza kuconfirm wale 46,000 interns. Ukiongeza na wale wa kwanza wamekuwa ni 56,000 teachers ambao wamekuwa employed kwa miaka 2, na saa hii tuko na 20,000 ambao wanaendelea kuwa employed. Kwa hivyo by the end of the year, financial year, utakuwa umeemploy 76,000 in 2 years. Hebu pigia makofi Rais jamani. So there are places, Your Excellency, ambao ukiweka pesa inakuwa na multiplier effect kwa watu wetu wengi, and one of such a sector is education. Nataka kusihi kwamba endelea hivyo because ukiendelea na 2020, by 2027 tutakuwa tumefikisha 120,000 and therefore we shall have dealt with the shortfall. Sasa kitu inabaki hapo kwa hiyo sekta ni promotion yao. Hata hii shule inaitwa Bukambuli, mimi nilikuwa na watoto wanasoma hapa, principal yake anaitwa Oyando, tulisoma na yeye wapi Oyando hapa. Sasa promotion ya walimu ndio imebaki nyuma kidogo. Ukiweka hapo tena itakuwa na multiplier effect. So far umepromote wale walikuwa 36,000 plus 6,000. So umefikisha 42,000. However, vile interview zilipigwa walitokezea 180,000. Tafadhali weka hapo pesa, hiyo pesa zinakuja mashinani. Pesa kasika wenye abandu befwe, utakuwa umetufanyia jambo njema. Mwisho nikimaliza, unganisha sisi vile umefanya, vile umeleta Oparanya alafu anacheza karibu na Mudavadi, my friend. Si hii game tumemaliza jameni, na waungane kabisa vile ilisemwa hapo awali. Babu we Mudavadi busindu bwa msamuye sana maye wamenya mundege nomba nasema baridi imemchapa sana kwa ndege, rudisha hii mtu hapa. Unajua ukitengeneza football team unaanza na defense. Wacha hii jamaa kuwe namba 4 yako hapa karibu, ndio hii kitu iende mzuri. Asante sana. Mambo mengine mimi nitaongea na wewe kibinafsi. Asante sana, Mungu awe nanyi.
Asante sana. Nimeulizwa kwa heshima nimuite chairman wetu wa agriculture katika bunge, huyu Dr. Mutunga, aongee kwa sababu.